Wekhale sina khulolana khuri khumesa hata wesi leta ukali mzee yako akule. Si nilikuletea kwa boma hii.
Hasa kama hata unga peke yake hautoi pesa za unga, mboga.
Mabibi ya siku hizi wenyewe wanatafuta pesa ese khuyimile.
Saa utangojea sana.
Na erebanga ndiko yule ako na shida gani?
Kwani umeona ana shida gani?
Huyu msichana tumbo inaongezeka kidogo kidogo, mtoto anatapika tapika, mwana yampara nene.
Wewe acha kushukushuku mtoto kila wakati tu unashukushuku mtoto.
Makhuwa kenyu ka mukanisa kano. Hii maneno yenyu ya kanisa hii. Majibu iko inatoka. Mama nalia chifimbo. Ngoja mtuone.
Mama, nasikia nini hapa?
Au achana na babako, si unamjua.
Ati dadi ananishuku.
Si unamjua tu, achana naye.
Mimi asinilete, unajua dadi huwa hanipendi.
Na sikupendi aje wewe nenda. Sema ukweli. Uswabo na hata Kenya kurusia. Kwani tapika huko? Alitumbi na niuma.
Odi.
Karibu. Mwana wa chuma Yesu.
Bado Mama Lona. Ojai nipenda.
Mwana wa chuma chuma arie.
Baba Lona.
Chuma arie.
Unajua tu huwezi ukataa kunisalamia juu pombe kwetu inaumana.
Chuma arie nano.
Ako tu.
Mukhesi yango.
Unajua kuanzia kitambo nitakanga nikwambie Baba Lona lakini nakupatanga na walevi.
Mbolela.
Umeona Mama Lona?
Yes.
Nilianza kumwambia tu kitambo mtoto aendangi kanisa ati anatokanga Sunday to Monday.
Ndimukanianga ali mtoto anaenda kanisa kila siku.
Anakuanga na Pastor Reason. Hapa nashukuru Lona ako na mimba.
Pastor Yesu. Mtoto wepo.
Huyo anatembea naye kwa njia.
Si ati unashuku ako na mimba, mtoto ako na mimba.
Na Mama Lona amejua.
Ya wanaficha ficha maneno ya mimba na mtoto hapa hivi.
Sasa chunguza vizuri. Huyu mtoto ako na mimba Mama Lona.
Ako na mimba enda kaya choma, utumbi naweza kuma ichowe.
Sawa. Sasa hiyo ndo matunda ya kanisa.
Yule ako na mimba. Mara
Wacha nipitie huku Mama Lona anakuanga na hasira man.
neno lifana lichafu endo lete koti ingine nifae kwa hapo kuruleta sai.
Sikuletei. Lona, kuja tuende.
Ita mtoto atoke twende. Atoke.
Lona, kuja tuende.
Toka huko room. Unatafuta mamimba hapa ati kanisani. Rangi
Wase karibu.
mwikhala musoma Biblia mala ese sema mkanisa.
Ole sala keti.
Kama hala ingira. Khala nandu mmese ulingaloma muli kamele.
Ngoja kwanza, kelele ya nini? Unafika unisalamie kwanza. Hujanisalamia tena kelele bwana.
Ah. Sasa kumulembe sasa moyo imeharibika hata salamu siwezi kusalimia.
Shida wapi?
Mtoto yako alifanya tabia mbaya kwa mtoto yangu.
Hiyo mtoto hata hajui mambo ya wasichana, tabia gani tena?
Na wewe umejuaje ni wasichana?
Eh? So hiyo hiyo tu ndio imewaleta, mbona umekuja na yeye?
Kumbe kano mmajira. Kumbe mnajua.
Hatujui bwana. Tuambie tuone.
Na wewe umejuaje mtoto yako anaitwa Raison? Si hapa si kwako. Hapa si kwao.
Ah, hapa ni kwake, hapa ni kwao.
Kwao.
Eh.
Mtoto alipea mtoto yangu mimba.
Wase Rayson.
Ito ya kuja hapa. Hata yemupa jese mboma jese ai kumwinyo sende khona kota.
Rayson.
Nona ke fisi mwana ke khola ali khacha mukanisa khana khacha khuyimenda.
Kuja hapa. Songa karibu hapa baba.
Kumbe ni wewe, khane ni iwe. Ukhola oyu si ni huyu.
Ni huyu. Nini? Ni huyu, ni huyu.
Si ni huyu ama.
Sasa
Wewe, si ni huyu ndiye alikupea mimba. We, si ni huyu.
ati nini?
Hata mama yake ni mashahidi anajua mwenye alipeana mimba.
Huyu hana mimba, sasa mimba iko wapi? Huyu hana mimba huyu.
Mimba gani ke oso kwa nenda ta. Na mwe uone.
Huyu hana mimba.
Wewe, si huyu ndiye alikupea mimba.
Ni Raizo.
Wewe ulipeana mimba.
Ati ni mama mnaweza peanaje mimba? Eh?
Huyu hawezi kupeana mimba huyu.
Anapeana kwa ile ulile ulilianga hivi.
Wacha basi mtoto, wacha mtoto azaliwe tujue kama mtoto ni wa hii familia basi.
Alikuanga hivi akilia.
Eh?
Hii mimba mtashughulikia. Yesu iko saliwa kwanza, mwacha kushughulika saa hii.
Nani atashughulikia mimi siwezi peana mimba we.
Hakuna kushughulikia. Eh.
Eh.
Mtashughulikia malomanyo awali.
Niendeni huyu anajua pale alikuanga huyu.
Wase mko mnanichelewesha.
Sasa unanikata.
Nani alikuwa
Sasa unanikata.
Mko
na